Hello, habari za jioni, pioneer, bilionea wa Kitanzania. Popote pale ulipo, jipige kifua, jiambie wewe mwenyewe moyoni kwamba mimi ni mshindi. Kama kawaida, tunazingatia kauli na stakabadhi mbalimbali tulizozipitisha na kuziongelea kwa muda mrefu kwamba endapo uko hapo unachimba Pi, kama bado hujaandika project ujue utavurugwa. Amini usiamini, yaliandikwa yanatakiwa yaandikwe ili yakumbukwe. Kumbuka hili neno, utaisikiliza labda ujisielewe, lakini yanatakiwa yaandikwe ili yakumbukwe. Vitabu vyote vya dini visingeandikwa, visingekuwa vinakumbukwa. Kwa hiyo yanatakiwa yaandikwe ili yakumbukwe. Kabla sijaendelea kusema sana, kwanza toe shukrani zangu za dhati kwamba kwa nyie pioneer mahiri mnao dedicate na kufanikisha masuala haya yote yanayoendelea duniani na kuendelea kusupport na kupambana na kufikisha taarifa sahihi kwa watumiaji na mapioneer mbalimbali. Ila naamini real pioneer huwa wako real kweli. Wako real kweli 100%. Naamini pia katika moyo wangu kwamba mapioneer wote wote wamepitia hali ngumu sana ya kimaisha. Najua yani hata upinge, yani hii sio ya watoto wa mboga saba. Wengi sana hapa ni walikuwa wanalala njaa, nyumba inavuja, mama anateseka huku na huku, maisha yao wakikaa wakisimulia basi utatokwa na machozi. Lakini this time around Mungu anaenda kufanya miujiza ndani yenu. Kuna kitu nimeshare hapo, kuzingatia hiyo screenshot niliyoshare leo, wameupdate moja kwa moja kuhusu GCV, Global Consensus Value, na wameandika kabisa GCV ya Pi sasa na dola 314,159, ambao sisi tumekuwa tukiimba, watu wamekuwa mapioneer wengi wamekuwa wakiimba kila kona ya dunia, na watu wamekuwa wakipractice na wakilifanya na wakiuza vitu vyao kwa ajili ya kusupport GCV. Wameleta kwa mfumo fulani ambao ni hatari sana, ni amazing. Imagine kwa akili walionao core team, ndio ujue kwamba mambo yako smooth na yako ready na kila kitu kiko sawa mpaka sasa. Nacheka kwa sababu nimegundua akili walioitumia ni nzuri sana. Watu wamepiga makelele kuhusu GCV, dunia yote imetambua GCV bado, lakini hakuna sehemu yoyote Pi Core team walisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbuka hii proposal toka miaka hiyo, lakini wali implement, waliachia tu community wapambane nayo. Na kweli community wakapambana nayo mpaka kila mtu akaelewa neno GCV. Sasa wanakuja kwa njia ya kuipitisha sasa GCV. Umeona? Wanakuja sasa kwa njia ya kuipitisha GCV kwa kutumia tena community nyie nyie. Umeona? Ambao kazi yao itakuwa ni rahisi sana, ambao community hawawezi kukataa kuhusu GCV kwa sababu wenyewe ndio wamepropose na wenyewe sasa ndio wanaenda kuipitisha kwenye smart contract, ambao nyie sasa ndio wanadao. Yaani nyie pioneer ndio mnasema kuhusu Pi Network. Mkisema tunataka, mkivote kwamba mnataka sasa GCV iwe dola milioni 1, itakuwa hivyo. Mkitaka GCV iwe dola milioni 3,114,159, itakuwa hivyo baadaye huko. Lakini kwa sasa wanasema GCV must be dola 314,159. Na ile thamani sio ya kupigiwa kura, no, ishapita, lakini sasa mnatakiwa kuthibitisha kwamba imekubalika duniani na watu waweze kuitumia. Umeona? Kwa hiyo mkiona manyunyu ujue Kama ulikuwa hujakinga maji, basi peleka ndoo kakinge maji. Mvua yanaanza kunyesha this soon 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 soon. Wameimplement kila sehemu hizo nani GCV. Kwa hiyo kila pioneer ajue kwamba mwezi wa sita, huu mwezi wa sita anaweza kuona mazuri katika maisha yake. Hatamka siku moja asubuhi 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 saa 11 akute group limejaa message kibao, afungue application aone atakachokiona, atapagawa, atakufa ya kwanza, atakufa tena kama yuko strong, atazinduka, atakufa tena. Kwa hiyo tunawaomba kwamba mtu kama unajua practice GCV, kwa sababu usije ukafa ukafa tena, ukarudi ukazinduka ukafa tena, ukaangalia tena price value yake GCV ni kweli, ukafa tena, ukazinduka ukafa tena, mwisho wa siku ukaenda mazima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakushangaza, tutakupoteza ndugu yangu. Practice GCV ili mambo yasiwe mengi sana. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu, tunazidi kueleweshana moja mbili tatu, lakini mjue kila kitu kimeiva, kimeiva. Chakula kimeiva na kila mtu aandike zile project zetu, azingatie project, ni muhimu sana. Utakosa sehemu ya kuanzia, sio umekaa tu wewe una nani andika project, jifunze mambo ya transaction hizi za crypto, jifunze exactly, jifunze Pi nani system ya Pi vizuri, kila sehemu uweze kuelewa. Sio mpaka mtu hata sasa hivi ikitokea hela tu kidogo anatuma message, hiyo inamaanisha nini, hiyo inamaanisha nini, hiyo inamaanisha nini. Utakwama, utakwama kabisa hapa mbeleni. Watu wata left ma groups, watu namba zitabadilishwa, utabaki mwisho wa siku utaanza kuibiwa soon. Umeona? Kwa hiyo utaanza kulia. Imagine unaibiwa ukiwa unaiona GCV yako. Kwa hiyo please take care with your asset. Take care kabisa ndugu yangu. Unayo kitu kizuri.